Hujambo na karibu mwanamichezo popote pale ulipo, mwana ulimwengu wa soka Afrika Mashariki na ulimwengu mzima kwa ujumla. Karibu sana katika Mzizima Dabi, ni Simba dhidi ya Azam, mechi ambayo inawakutanisha wababe wa soka katika jiji hili la Dar es Salaam. Simba tayari pale nawaona wakiongozwa na Fadlu Davids, miongoni mwa makocha wenye historia kubwa sana, hakuwahi kupoteza mchezo wowote mechi za ugenini. Leo yupo katika kibarua kingine kuhakikisha kwamba anaendeleza mwendelezo wake, lakini pia kwa upande wa Azam namuona pale Jibril Sillah akiteta jambo pamoja na wenzake. Kwa hiyo iko hivyo, unaweza ukaandaa mambo kama hivyo.
Yes, karibu sana Mogoro TV. Mimi naitwa Alexander Mogoro. Of course leo Mogoro TV imefunga safari ya moja kwa moja mpaka kukutana na kijana ambaye by the way ana uwezo na anaipambania talanta yake ya uandishi na utangazaji wa masuala ya michezo. Anaitwa Baraka na amekuwa maarufu katika chuo kikuu cha Mtakatifu kampasi ya Mwanza. E bwana, karibu sana Mogoro TV.
Nashukuru kwanza, namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata nafasi ya kuungana nanyi Mogoro TV.
E bwana, safi sana. Labda kwa mtu ambaye hakujui, Baraka ni nani?
Mimi ni Baraka Jumanne ambaye ninasoma katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustini hapa Mwanza. Nikiwa nimetokea Kahama. Nikiwa nasomea masuala ya uandishi wa habari, lakini nimejikita zaidi katika swala zima la utangazaji wa mpira wa miguu.
Aha, e bwana, safi sana. Ulijizolea umaarufu katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agostino na wetu, wengi wakawa wanakujua kwamba unajiita jina la Baraka Mpenja. Ilikuwaje mpaka ukaanza kujiita jina hilo?
Mimi sijasema kwamba ninaitwa Baraka Mpenja, bali watu kutokana na kazi ambazo nazifanya ndio imepelekea wao mimi kunibatiza lile jina la kuniita Baraka Mpenja, ila mimi ni Baraka Jumanne. Yeah.
Aha, e bwana, safi sana. Ulianza kuzipambania ndoto zako za utangazaji wa michezo tangu lini?
Ndoto za utangazaji wa masuala kabumbu nakumbuka nilianza mwaka 2018 nikiwa katika shule ya sekondari, ndo nikiwa form 1 kipindi hicho. Kulikuwa na mechi zilikuwa zikitokea pale, nilikuwa Shinyanga sekondari, zikawa zinatokea mechi mara moja moja. Sasa upungufu wa vyombo vya michezo ndo kama speaker ndo zilikuwa zikikosekana sana. Sasa mimi nikawa natangaza kwa mdomo tu hivyo, kwa watu wakawa wananiambia kwamba wewe unaweza, kwa jifunze jifunze na zaidi na zaidi. Kwa tangu niko form 1 mimi nilikuwa najifunza kutangaza mpira mpaka kuniona leo unavyoniona.
Aha. E bwana, safi sana. Moja ya kitu pia ambacho watu wengi wamevutiwa kutoka kwako ni namna ambavyo unatangaza mpira.
Naam.
Naam, labda kwenye tasnia ya utangazaji wa mpira ni role model wako ni nani?
Role model kwenye masuala ka michezo ni Mpenja, Baraka Mpenja, lakini hata wengine pia nawakubali sana kama kina Gharib Mzinga, kwa sababu ni miongoni mwa watangazaji ambao wameibuka hivi karibuni, kwa sababu kipindi naanza kushabikia mpira mimi kipindi kile cha 2015, 2016, 17 pale Baraka Mpenja ndio alikuwa ametamba sana, lakini amekuja kuibuka jamaa ambaye ni Gharib Mzinga ambaye pia nilisikia kwamba amesomea katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustini hapa hapa, yuko vizuri sana kwa na yeye ni miongoni, kuna Mwakalobo na wengine wengi tu ambao wapo katika Azam, lakini pia kuna wengine ambao wapo hata TBC kama Nazareth Upete. Yeah.
Okay, sawa. Labda ukipewa nafasi ya kuongea au kukutana na Baraka Mpenja, ni nini utamwambia?
Kitu cha kwanza ambacho nitamwambia yeye ni kunipatia support. Support mimi ndo naamini kwamba itanifanya nifike mahali ambapo alipo yeye pengine zaidi, kwa sababu maisha ya siku hizi kama hauna support sidhani kama unaweza ukafanikiwa. Unajua tena isitoshe sisi watu ambao tumetokea labda vijijini, kuonekana inakuwa ni kazi sana. Unakuta wale wanaopewa kazi kule ni wale ambao wanajua wanajuana na watu, wanafanya connection, lakini mimi ninachokihitaji ni support, support kubwa ndio itanifanya mimi nifikie malengo yangu.
Aha, e bwana, safi sana. Na unajiona kwamba utakuja kuwa mtangazaji wa aina gani baada ya miaka 10 labda mbeleni?
Imani yangu ni kubwa kutokana na hatua ambayo nimeipiga kutoka form 1 mpaka sasa. Nimefikia chuo kikuu cha Mtakatifu Agustini hapa ni kumekuwa na mechi ambazo nyingi zikiwa zimetokea hapa uwanjani Raila Odinga.
Nimekuwa nikizitangaza, mimi ndo nimekuwa nikialikwa kwa ajili ya kutangaza zile mechi, ikiwa bado kuna watangazaji wengi, isipokuwa kitu ambacho natakiwa kuonyesha kama mtangazaji ni ujuzi, skills ambazo unatakiwa kuwa nazo ni ujuzi wa namna gani utatangaza mechi. Kwanza utaintroduce vipi ile mechi ili watu waone kazi yako ni nzuri, na baada ya hapo mpira ukiwa unachezwa utafanya nini? Unaona kama Baraka Mpenja pamoja na Gharib Mzinga ambavyo wanatofautiana. Na utakuta Baraka Mpenja atakupa matukio ambayo anakuwa anayachambua na anaweka udambwi udambwi. Oh wow, marhaba la bibi, amemchambua kama chapati pale, si karanga zile. Lakini ukija kwa Gharib Mzinga ni mtu ambaye kiukweli anakufanya ufuatilie mpira kwa sababu yeye anakupa historia. Kwa mfano labda kama umemsikiliza vizuri akiwa anatangaza mpira labda Simba na Yanga, kikosi cha wananchi kikiwa kimeundwa na mataifa saba tofauti. Kwa zile ni taarifa ambazo anakuwa ameziandaa. Kwa labda anazungumzia labda Aziz Ki Stefan ni miongoni mwa wachezaji waliowahi kupita si wapi na wapi, ni mali ya Botswana hii, lakini amecheza Ivory Coast katika ASEC Mimosas kikosi hicho, lakini mpaka amekuja kufikia Yanga pale. Kwa yule ni mpenzi wa masuala ya historia, lakini Baraka Mpenja ni mpenzi wa masuala ya udadavuzi wa udambwi udambwi wa matukio ya.
Haya bwana, safi sana. Labda ili kuzipambania ndoto zako, labda mpaka sasa hivi umechukua hatua gani za kuhakikisha kwamba wewe siku nyingine unakuja kuwa mtangazaji wa michezo ambaye una maarifa, una ujuzi, kila kitu?
Hatua ambazo mimi nazichukua, cha kwanza ni mimi mwenyewe napambana mimi kama mimi. Kwanza ninahakikisha haipiti wiki bila kufanya mimi mazoezi ya utangazaji wa mpira, kwa sababu naamini kama nikitulia kipaji changu kitapotea. Ndio maana hata kama nimejaribu hata kumfuatia Baraka Mpenja mwenyewe, hata kabla hajaenda kutangaza mechi, maandalizi ambayo unayakuta nayo, unakuta pale kaweka simu, kaandika, kaweka karatasi yake pale, kaandika vikosi vyake, anakuwa anajaribishia kutangaza mpira, anajaribishia kwamba itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa na mimi haipiti wiki hata kama chuoni hakuna mechi. Lakini kitu kingine ambacho mimi nahakikisha ni kuwatafuta hawa watangazaji wakubwa kwenye media kubwa kama Azam, lakini pia kuna TBC, ndo hawa watu ambao mimi nawategemea zaidi, na ni hatua ambayo mpaka sasa hivi naifuatilia ili nihakikishe kwamba napata sapoti kubwa kupitia pia uongozi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustini kwa manager ambaye yuko hapa chuoni, lakini pia kwa sapoti kubwa Mwalimu Doto Blendu. Nikipata hiyo support nadhani ataniunganisha vizuri sana na kina Baraka Mpenja, kina Mwakalobo, kina Nazareth Upete, kina Gharib Mzinga pamoja na wengine wengi.
Aha. Bwana, safi sana. Labda swali lingine, labda una boli umeanza kulifuatilia lini yani? Kiufupi swala zima la mambo ya michezo umeanza kufuatilia tangu lini?
Mimi nilianza kushabikia mpira, masuala ya michezo nikaanza kuyafuatilia nikiwa sana sana nilikuwa 2015 nikiwa darasa la tano. Sasa hapo na mimi nikiwa kidogo nimekuwa kuwa sasa nikawa natamani sasa, mzee nilikuwa namuona anapenda sana mpira wa Simba ikiwa inacheza sana sana, uwezo ukamkosa kwamba anaenda kuangalia mpira wa Simba. Kwa hiyo mimi hiyo ikanipa morale kwamba mpira ni kitu gani. Baba akawa ananichukua siku moja moja ananibeba, tunaenda kuangalia mpira. Mwisho wa siku na mimi nikawa mshabiki wa masuala ya mpira. Kipindi hicho kuna kina Emmanuel Okwi kipindi hicho Simba. Yeah.
Bwana, safi sana.
Na
Kuelekea dabi ya tarehe 8 Machi 2025. Labda pengine kama unapenda mambo ya michezo na wewe ni mtangazaji ambaye ni chipukizi, naam, unaweza ukatutolea mfano namna ambavyo huwaga mnatangaza michezo?
Mechi hiyo huwa ina pressure kubwa sana, lakini yes naweza, lakini pia kama tukipata nafasi Radio Sauti FM, kama tukipata nafasi hiyo naweza nikaunguruma hiyo siku. Na kuna vitu vingi ambavyo natakiwa uviandae, kwa sababu kama kabisa unajua kwamba umepewa taarifa kwenda kutangaza mpira, lazima uandae data zako vizuri. Na utaenda kutangaza, utaenda kusema nini, na inatokana na kameramani mtakuwa mmezungumza naye nini, kwa sababu siwezi kusema hapa, naweza nikajaribisha mimi kivyangu kama kivyangu, lakini unaweza ukaenda kutangaza mpira. Kwa mfano kama unaona labda mechi ya jana Simba dhidi ya Coastal Union, Mwakalobo ndo alikuwa anatangaza mpira, lakini picha ya kwanza kuchukuliwa ilikuwa ni ule Mlima Meru. Ya, kwa mtangazaji lazima aanzie pale, ni Mlima Meru miongoni mwa vitu ambavyo anazungumza, miongoni mwa vitu ambavyo vinaingiza mapato makubwa katika serikali ya Tanzania kupitia ule mlima. Watalii wengi wamekuwa wakija pale. Kwa hiyo yani ni historia namna ambavyo utaanza wewe mwenyewe. Na
Bwana, vizuri. Labda kwa mfano, labda tuseme Azam na Simba anacheza pale katika dimba la Benjamin Mkapa.
Naam, Simba na Azam.
Tunaashumu hivyo.
Naam.
Hem, tutolee mfano namna ambavyo waga mnatangaza mechi kama hizo.
Mechi kama hizo hapo sasa ndo Dar es Salaam penyewe.
Yeah.
Sawa sawa, na hapo naweza nikaanza sawa kwamba hujambo na karibu mwanamichezo popote pale ulipo, mwana ulimwengu wa soka Afrika Mashariki na ulimwengu mzima kwa ujumla. Karibu sana katika Mzizima Dabi, ni Simba dhidi ya Azam, mechi ambayo inawakutanisha wababe wa soka katika jiji hili la Dar es Salaam. Simba tayari pale nawaona wakiongozwa na Fadlu Davids, miongoni mwa makocha wenye historia kubwa sana, hakuwahi kupoteza mchezo wowote mechi za ugenini. Leo yupo katika kibarua kingine kuhakikisha kwamba anaendeleza mwendelezo wake, lakini pia kwa upande wa Azam namuona pale Jibril Sillah akiteta jambo pamoja na wenzake. Kwa hiyo iko hivyo, unaweza kaandaa mambo kama hivyo.
Bwana, vizuri sana.
Naam.
Kwa mfano ikitokea labda leo hii uongozi wa TFF wakakuchukua pale wakakuweka ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, vipi unaweza ukaperform labda kama mechi hizo kubwa?
Naam. Naam, kwanza nitashukuru sana. Kikubwa mimi ninajiamini, kikubwa ni kujiamini. Ukijiamini una perform. Mimi na uwezo wa kutangaza mechi kubwa, hata kama uniambie mechi za Simba na Yanga, tena hizi mechi kubwa kubwa hizi za Simba na Yanga, Azam na Simba au Simba na Azam, ni rahisi sana mimi kuzitangaza kwa sababu wachezaji wengi tumekuwa tukiwajua. Unajua watangazaji wa siku hizi kama sisi ambao tunasoma, miongoni mwa wachezaji ambao tunawajua kwa wingi ni wachezaji wa Simba, Yanga na Azam. Kwa hiyo ni mechi ambayo mimi haiwezi ikanisumbua kiukweli. Yeah.
Aha. Bwana, safi sana. Pengine labda kuna kitu ambacho ulikuwa unawishi kukizungumza, labda pengine sijakigusia wala sijakuuliza labda.
Ni ushauri tu kwa watu wenye kipaji cha utangazaji.
Unawashauri nini watu ambao wana talanta kama ya kwako?
Naam, kikubwa wapambane, asikatishwe na mtu tamaa, kwa sababu mimi nimepitia changamoto nyingi mpaka kuniona nimefika hapa. Nilipitia changamoto nyingi sana kwamba mtu, kwa mfano nilikuwa advanced form 5, form 6, nilikuwa natangaza mpira kule Kazima Sekondari Tabora pale, kukawa na michezo ambazo zilikuwa zikitokea, nikawa natumia hizi speaker hizi za kama sabufa sabufa hizi ambazo iLip hizi nilikuwa nazitumia zile. Sasa wakati wa kutangaza mpira kuna watu wamekaa kule kule kabisa kwenye ukuta kule hawasikii vizuri, baada ya mechi kukwambia kwamba hawe bwana ulikuwa unajiongelesha peke yako, yani wewe achana tu na masuala ya kutangaza mpira. Kwa mimi sikukata tamaa, mimi najua kwamba natengeneza future yangu ya baadaye. Ya kwa na wao, yule ambaye ananisikia hivi atanisikia, asikate tamaa, aendelee na kipaji chake na asikatishwe na mtu tamaa. Kila mtu hawezi jua kesho yako, kwani yule ambaye anakuzuia wewe ndo atakuja kukusaidia kwenye maisha yako? Haiwezi kuwa, huwezi jua. Kwa hiyo pambana na maisha yako, Mungu ndiye anajua wewe utaenda kuishia wapi.
Aha, ya bwana, safi sana. Katika kuzipambania ndoto zako, pengine labda kuna mtu ambaye waga anakushauri labda fanya hivi, fanya hivi, hapa tunafanya hivi.
Naam. Ya, ushauri nimepata sana. Kwa mfano katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agustine, miongoni mwa watu ambao wamenishauri sana mimi ni huyu afisa mikopo wa chuo kikuu cha Mtakatifu hapa Mwanza, lakini pia kuna kakaangu Juma ambaye ni mwaka wa tatu na yeye anasomea uandishi wa habari lakini anahusika kwenye TV room. Kuna Mass Nation na yeye pia ananisaidia sana katika hivi vitu. Siku moja tulikuwa tunapiga story naye akawa ananiambia, Baraka wewe unaweza sana, Baraka unaweza sana, usikate tamaa hivi na hivi na hivi. Hata mimi kipindi anaanza naye masuala ya TikTok pale watu alikuwa haamini amini, lakini akasema kwamba mimi mwenyewe nilishauriwa vile vile. Lakini kuna kakaangu ambaye ni Julius, anajulikana kama tuliwahi naye kufanya pia mahojiano kama Mpwage Digital, na yeye ni miongoni mwa watu ambao wananishauri sana, wananipa support kubwa. Hata Doto Blendo ambaye ni msimamizi na mkurugenzi wa Radio Sauti hapa Mwanza, na yeye pia huwa ananishauri sana. Pia kuna Mwalimu Samueli ambaye pia na yeye ni pale pale redioni, wananishauri vizuri sana. Lakini kuna mtu mwingine ambaye nimewahi kufanya naye kazi, yuko pale Kahama, anaitwa Filipo Chimi Fundi Gold FM.
Naam, mtazamaji wa Mogolo TV, kufikia mpaka hapo hatuna mengi zaidi zaidi, tukutakie wakati mwema. Tulikuwa na interview na kijana ambaye amejizolea umaarufu katika chuo kikuu cha Mtakatifu Agostino kampasi ya Mwanza, anaitwa Baraka Mpenja. By the way, amekuwa ni mtu ambaye amefanya vizuri. Naam, mtazamaji wa Mogolo TV, nadhani mpaka hapo hatuna la ziada, tukutakie wakati mwema. Bye bye.